Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Hii ni update na taarifa kutoka hapa Mahakama Kuu, Masjala ndogo jijini Dar es Salaam, kufuatia kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, ambapo leo Februari 11, 2026 mahakama ilitakiwa kutoa uamuzi mdogo katika kesi hiyo kufuatia pingamizi la Mheshimiwa Tundu Lissu dhidi ya mashahidi wa kificho, ambapo ilielezwa watatoa ushahidi wao wakiwa katika kizimba maalum wakiwa hawaonekani na mtuhumiwa Lissu, majaji, mawakili wala wananchi waliohudhuria mahakamani. Tundu Lissu aliweka pingamizi akitaka watoe ushahidi wao hadharani. Lakini ukiachana na hilo, hapa mahakamani yameendelea mambo kadhaa yaliyowagusa wengi katika viunga hivi vya Mahakama Kuu Dar es Salaam. Kwanza ni kufika kwa watu wengi wakiwa viongozi wa Chadema wote, lakini pia rais wa chama cha wanasheria Tanganyika Boniface Mwabukusi na wengine wengi. Lakini kingine ni vile Tundu Lissu alivyoingia kizimbani na kusalimia watu kwa kuzungusha ngumi, huku uso ukionekana ana hari chanya ya kuendelea kupambana na kesi hii. Jingine lilofanyika leo ni dua ya Kiislamu na kisha kufuatwa na maombi mazito yaliyoshushwa na mwanamama mmoja ambayo yalionekana kugusa nyoyo za watu wengi mpaka wengine kufikia kutokwa na machozi, huku kila mmoja akinena na kuomba kivyake. Hakika maombi haya yanaaminika moja kwa moja yamemgusa mhusika Tundu Antipas Lissu. Lakini kabla sijakuacha utizame, ni kusihi uhakikishe umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Ni kuahidi nitaendelea kukuletea update na kila kinachoendelea kutokea hapa mahakamani na pengine. Hii ni chaneli ya kupendwa Mseto Media. Baki na sisi kwa taarifa zaidi.
Na Mungu wetu Yesu ambaye ulikuwepo na ambaye utaendelea kuwepo. Wewe ni asubuhi, ni mchana, ni jioni, ni usiku. Tunakuja mbele zako, tunaomba toba na rehema. Tumenena, tumetenda, tumekuhuzunisha, tumekukasirisha. Lakini Bwana, tunakuja kwa ajili ya ombi letu ambalo tunakukumbusha. Tunaogopa kusema mara nyingi ili tusikuchukize. Baba ambaye ulienda kutoa jiwe kuu ambalo lilizuia mlango, nasi tunalitoa hilo jiwe mahali hapa. Tunaomba jiwe kuu ambalo lilisimama mlangoni likabingirika, na wewe mwana wa Mungu watu waliendelea kukuona na wakafurahia. Nasi tunahitaji furaha kama ile ile ambayo ilikuwepo wakati ule. Tunaendelea kuambia Mungu asante kwa kuwa unaendelea kumchunga na kumlinda mwenyekiti wetu ambaye yuko kwenye hatari. Sisi tunasema hatari kwa sababu hatujui hata anapolala, hatujui anapoishi, hatujui mapito anayopitia. Bwana Yesu, wewe unajua. Tunaomba kazi nasi asubuhi Mungu ikawe ya ajabu, asubuhi Mungu ikawe ya tofauti, asubuhi Mungu ikawe ya miujiza. Tunaomba Mungu kaonekane. Ninawaweka watu wote walioko mahali hapa mikononi mwako, ukaanze nao na ukamalize nao, wanaotoka Mungu ukawaongoze sawasawa. Lakini tunawaweka majaji mikononi mwako, wakatende haki, wakaende kufanya kile ambacho Mungu uliwakusudia, wasifanye kwa akili yao wenyewe, kwa sababu watakukosea zaidi. Tumekukosea, tusiendelee kukosea. Ninawaweka askari magereza mikononi mwako Mungu, wanaomlinda wasiweze kufanya kile wanachokifikiria, wakawaze kile ambacho ni cha Mungu na ambacho kitaenda kututoa mahali tulipo na kwenda mahali pengine. Tunaiombea Tanzania mpya. Tunaingia kwenye hizi mahakama, tuna maumivu makali, tunajizuia kwa sababu tuko chini ya jua. Tunakutegemea wewe na wewe msaada wetu wa karibu. Ninamwombea sana mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu, Mungu kamlinde, kamshindie jaribu ambalo liko mbele yake, kamshindie kwenye kesi, kamshindie kwenye maamuzi yanaenda kutolewa leo. Yeye Mungu hawezi peke yake, bila wewe hawezi. Tunakutegemea wewe siku zote za maisha yetu. Tunaiombea Chadema, Mungu kaimarisha, hata maamuzi yanaenda kutolewa huko Mungu yakawe ya kimungu, yasiyo ya kipepo. Tumechoka kulia, tumechoka kulalamika, tumechoka kusema tumeonewa. Tunahitaji msaada wako wa pekee. Asante Bwana Yesu kwa sababu tunasikia. Asante kwa kuwa unaenda kutenda. Asante kwa kuwa utakuwa nasi. Asante kwa kuwa unaenda kumaliza kesi zote kupitia jina lako takatifu sana ambalo halifananishwi na mtu yeyote. Ni katika jina la Bwana Yesu Kristo naomba niamini. Amen.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.